Money to enable you as a member of parliament to serve your people. Why do you claim pesa ya mileage then you don't go home? When will you ever go home? You know, these people used to accuse me that I'm a villager because of kwenda nyumbani. And I said I'm a villager, yes, you must go home. Utakosa kwenda nyumbani namna gani? Na hiyo watu ya nyumbani hapo ndio ulizaliwa, hiyo watu ndio walikulea, ndio walikusomesha, ndio walikupatia baraka ukakuwa kiongozi. Utakosa namna gani kuwatembelea na kujua shida zao? Oh, huyu Riggy G anashindanga pale mlimani. Utakosa kwenda namna gani kwa watu wale ambaye walikupatia baraka ukakuwa kiongozi? Lazima uende ujue wamekaa vipi. And if every leader ameenda kwao, nobody will be complaining ya kwamba Riggy G anaenda kwao zaidi kuliko kwingine. Because kila mtu anaenda kwao, then tunakutana, we exchange notes, then siku unanihitaji tunakuja. Mimi nilienda kujenga shule Isiolo High School. Nilienda kujenga Isiolo Girls. Nilienda kupeana chakula Garissa. Nilienda Mandera kufungua boda. I have been to Tana River kuangalia mambo ya kiangazi na mambo ya El Nino. Nobody can accuse me as deputy president that I neglected the people of Northern Kenya. In fact, the problem I had, the leaders don't want to go. Mimi naambia twendeni huko, hawataki. Sasa ningefanya nini? Huwezi enda kwa boma ya mtu mwingine bila mzee mwenye boma. Na tena wanasema kama unaenda lazima utafute ndege. Tuende na wewe, turudi na wewe. Sasa tunaenda tunamaliza 4 hours. Problem gani unaweza solve Mandera na 4 hours? Wewe unakuwa kama ni mgeni pahali umechaguliwa. Mpaka governors don't stay there. Governors wanaishi hapa Nairobi. Sasa how do, because mimi naona governor hapa kwetu, they live where they are elected. How do you run a county government from Nairobi? Surely, let's be very honest. I think it's very unfair to the people of Northern Kenya. I have even seen watu wakitangaza ati anataka kupigania kiti ya governor, anatangazia Nairobi. How do you announce unataka kiti ya governor wa Mandera ama Wajir ama Garissa na unatangazia Nairobi? You should announce at home ukiwa na wazee huko nyumbani. Sasa wewe unaita wazee hapa Eastleigh nini, mnakutana unatangazia hoteli hapa Nairobi. Wanakutana hapa maharusi. Wanakutana hapa kuchanga watu wakienda ng'ambo. Lakini wale watoto wamebaki nyumbani, nani atashughulikia hawa? Okay, si mbaya hata kujenga madarasa ni sawa, kwa sababu ni mzuri kufanya kazi ya Mungu. Wanachanga pesa sana ya madarasa na ni mzuri. Wanachanga pesa sana ya kupeleka watoto ng'ambo na ni mzuri, lakini wale watoto hawaendi shule na pesa yao iko imetolewa na taxpayer. Why don't you give those children their right? Don't even do harambee. You don't need to do harambee in Mandera ya watoto hawa ya primary. Just use the money umepewa ya CDF wajengee shule. Wewe governor umepewa pesa, jenga hospitali na weka dawa. Hiyo watu hakuna favor unawafanya, is their right because they are taxpayers. I am very, very saddened by what is happening in Northern Kenya. It's a very sad state of affairs. And I think time has come for a leader in this country to speak for the people of Northern Kenya and to help them to liberate themselves from bad leadership, from theft of public resources, and from being trampled upon by their own leaders whom they have elected. I think somebody must help the people of Northern Kenya. Na mimi mwenyewe historia ya nchi hii ikiandikwa nitachangia kiasi kidogo kusaidia watu ya Northeastern Kenya, Northern Kenya. I'll help them. And the way to help them is to tell them what's going on. I must educate them. I must give them information going forward. And they can be sure nobody can stop me, nobody can intimidate me, and nobody will come between me and the people of Northern Kenya. Wale ukitaka kuitana press kesho unitukane, nitukane. Niliona hii kijana anaitwa Junet ananitukana jana usiku na ni sawa. Yeah, yeye aliiba pesa ya baba. He stole his money ya campaign akaanguka. He betrayed baba when he was alive, he is betraying him when he is dead. Mdomo mrefu ya kutukana watu na hakuna kazi inafanya. Wizi mtupu. You know? So now it is unfortunate that a Muslim anaweza iba pesa ya mzee alikuwa anataka kuwa president, pesa ya agents anakula, anaanguka uchaguzi. It is unfortunate. It's not in conformity with the Muslim, with the Islamic faith, you know? And anajifanya he was trusted. And mtu anakutrust na pesa yake ya kumsimamia agency, hiyo pesa unakula alafu anaanguka. You know, it is very bad.
And then ukiitwa kwa TV kazi yako tu ni kutukana watu, ni kutukana viongozi. You know? Mimi ni kiongozi wa Kenya. Na hata ukinitukana ujue huyu William Ruto mnatembea na yeye, mimi ndio nilimsaidia akakuwa rais. Without ile kura nilimtafutia angekuwa rais wa Kenya. Na hiyo kura nitaitafuta kumtoa. And there's nothing you'll do. So wewe enda tu kutukana sisi, ututukane sisi, ututukane sisi ni sawa. Lakini sisi tutasimama na ukweli, tutasimama na haki, and the time has come. The people of Northern Kenya must be assisted by Kenyans of goodwill, Riggy G being one of them, to give them proper information of what is happening and the way they have been persecuted by their own leaders, the way they have suffered under their own leaders, the way their money has been stolen, the way they have been denied facilities by their own leaders, the way money meant to meant them has been diverted for personal use. The people of Northern Kenya are entitled to that truth. And as a Kenyan, as a patriot, it is my duty to be of help to the people of Northern Kenya the way I help other Kenyans. Sio hao peke yao, hata hao wa Kalenjin, I will be calling their radios. I take them through also how they are suffering and what is happening. Kenyans now must be told, hatuwezi kubali tena Wakenya waendelee kuumia na tunajua what is going on. Itakuwa hata mimi kwa Mungu nitakuwa na makosa ati watu ya Northern Kenya waumie, mimi nikijua vile wanaumia na nikose kuwaambia. Lazima niwaambie. So wacha wanitukane wiki hii yote, kila pahali waitane, kwa msikiti, kwa mikutano wanitukane, lakini ukweli nimesema na ukweli nitaendelea kusema, na hakuna mtu atanisimamisha kusema ukweli. Na nikikaakaa hivi karibuni nitaenda, nitatembea Garissa, nitatembea Mandera, nitatembea Wajir, nikaongee na wananchi, tuonane macho kwa macho. I must tell them what is happening. I must share with them my ideas of what they can do to liberate themselves and make sure that these funds meant for their development, for their welfare, are utilized for that purpose. Lazima tuwasaidie watu ya Northern Kenya, na hiyo tutafanya, na hatuogopi mtu na hatuwezi tishwa na mtu yeyote. That one we shall do, na tutaendelea kufanya.
Asante sana mheshimiwa. Tukimalizia, kuna message kutoka vijana wa Northern Kenya waliniandikia message leo, wameniuliza ya kwamba hawa wanataka kuja na application ambaye inaitwa Mheshimiwa Tracker. Yaani hiyo application yao wanaunda saa hii itaangalia kila mheshimiwa kutoka Northern Kenya ameenda siku ngapi Northern Kenya, amekaa siku ngapi, na ametumia pesa yake vipi.
Yes. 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 Yes.
Vijana wameniuliza, je, Riggy G ambaye anatetea wote Northern Kenya wote sana watasaidiana na ye wakawa vijana ama iko vipi?
Nitasaidia na vijana and I want to thank them. That is patriotism. The young people of Northern Kenya must now fight for their parents and their own future, because the people have been abandoned by the leaders they elected. The people are on their own. They are suffering. They are getting poorer every day. The young people, just like the Gen Zs did, must step up. And I support them. Waanze hiyo kazi, wafanye good record ya kila mjumbe tangu wachaguliwe amefanya kazi gani, amekuja siku gani. They must go a step further. I want to challenge the people of Northern Kenya and will support them. The people of Northern Kenya must file a petition before the High Court to compel the Auditor General to carry out a special audit on all funds that have been given to the county since 2013, that have been given to CDF and Equalization Fund, almost a trillion shillings. The Auditor General must carry out that audit. And you know, hapo mbeleni, auditors wamekuwa na shida sana hata kuaudit projects in Northern Kenya. Hao wabunge wanalete returns kwa auditor, kwa CDF board wa kusema wamejenga mashule na hakuna kitu wamejenga. Siku auditors wanataka kuenda huko, they create a crisis, a fake one of insecurity. Risasi inapigwa hapo hapo hapo, auditors wanaambiwa oh, ni kubaya sana, wanaogopa. Wanaenda Nanyuki kwa hoteli, wanafanyia audit hapo. Wanaenda mpaka Isiolo, they don't go beyond Isiolo. Yeah?
Audit inafanyiwa kwa hoteli inaisha, because they create a fake insecurity problem so that auditors don't go there. So we want the people of Northern Kenya to file a petition in the High Court of Kenya to compel the Auditor General to carry out a special audit on the utilization of all funds given to the county government since 2013, given to CDF since its inception, and as equalization fund since the new constitution. In the same petition, to compel the Inspector General of Police to provide security to the auditors to be able to carry out that audit. And from there, the people of Northern Kenya will make informed decisions on their next leaders. Because that audit italete. Wenyewe waendelee kufanya audit yao on the ground. They must do their own audit on the ground, but we want a special audit so that action can be taken, so that people can be taken to court, so that this money can be recovered, so that all these properties they are building in Nairobi can be seized and forfeited to the state and sold to recover the public funds that have been diverted from helping the people of Northern Kenya into personal use. The time for the people of Northern Kenya to wake up is now. They must be proactive and they must have determination. Na mi naomba vijana msitishwe kama hao journalists vile wametishwa. Nyinyi vijana mkitishwa muogope, wazazi wenu watakufa umaskini, watakufa kwa kukosa madawa, watoto watakufa akina mama wakijifungua, watoto wenu hawatasoma. So the young generation, it's up to you to save your people, to come in and fight for your community, to come and fight for your people, to demand justice for your people, to fight for their rights, to ensure that your people get their right and they get justice. And they must get development because the funds are there. And these are public funds. The funds are available, but they have been diverted into personal use. So mpira iko kwenu vijana, na tutasaidiana.
Kwanza asante sana mheshimiwa. Swali yangu ya mwisho kabla sijapena kula post ni ya kwamba kama umeona vile kiangazi iko, hali ya Northern Kenya ni mbaya sana. Sasa umesema Northern Kenya parliamentarians lazima waitishe special sitting ya bunge.
Yes.
Kama hawataitisha, wewe sasa Riggy G utasaidia wote Northern Kenya namna gani? Wewe utaandikia barua ama itakuwa
Mimi tu, mimi all I can do, I cannot ask for a special sitting. I'm not a member of parliament. The standing orders don't allow me to do. Me, all I do now is speak for the people of Kenya. Because me, I'm not in government, but I'm a leader who is focused and clear in his mind what needs to happen in this country. And I must speak for the people of Northern Kenya. Let them push their members of parliament to ask for a special sitting to discuss the drought situation in Northern Kenya and demand that the president declare the drought a national disaster to attract funding and support from our development partners and NGOs and other people who like to help. That they must do. I have also said they must consider to look for new leadership through a political party that they can trust, because the ones that are there are under William Ruto, under the same leaders who have turned against the people, who have persecuted the people, who have abandoned the people. So there is no way they can get leadership through those vehicles. I am willing to partner with the people of Northern Kenya through DCP as we go along, as we look for good leaders, leaders who are committed to their people, leaders who mean well for their people, leaders who have a heart and who have mercy for poor people, for the downtrodden, for young children, for our mothers. Mimi nataka tukue na tutembee safari moja na watu ya Northern Kenya.